Maeneo ya vijiji ambayo yanachajiwa 321,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, na ni kweli kwenye baadhi ya maeneo yake ambayo ni vijiji kuna baadhi ya eneo kama moja au mawili yanachajiwa 321,000. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nimwelekeze mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kupitia maeneo haya ambayo ni vijiji na kwa namna moja ama nyingine yanachajiwa zaidi ya bei ambayo serikali imetoa mwongozo.
Kwa kuwa changamoto ya ukosefu wa umeme wa gridi ya taifa, lakini pia mitambo mizuri ya umeme inawakumba wananchi wa Kigamboni katika kata ya Kigamboni, Vijibweni, Mji Mwema, Geza Ulole, Somangira, Kibada, Kisarawe na Mwasonga kukosa umeme wa uhakika. Ukifika saa 12 jioni kuna low voltage. Maeneo haya huwezi kupika, huwezi kuwasha microwave, huwezi kuwasha chombo chochote na umeme unakuwa kama wa kibatari. Je, serikali sasa ina mpango gani wa kuondolea kero hiyo wananchi wa Kigamboni?
Ni kweli kwa yale maeneo ya Kigamboni umeme ukifika jioni kuna low voltage, lakini serikali tayari imeshaanza kufanyia kazi jambo hilo kupitia kituo cha kupoza umeme cha Mbagala. Tumeongeza transformer lingine ili kuhakikisha tunaongeza nguvu ya umeme kwa ukanda wote ule Kigamboni, Mbagala mpaka kwenda Pwani. Lile transformer limeshafika, mkandarasi yuko site. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali ya awamu ya sita inafanya kila jitihada kuhakikisha wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam hususan maeneo ya Mbagala, Kigamboni na Pwani wanaendelea kupata umeme wa uhakika, na hivi karibuni mradi utakamilika na umeme utakuwa wa uhakika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.